Tunawapongeza wakulima wetu leo, kazi yao kubwa wanayofanya mashambani, tangu asubuhi jembe liko mkononi, tunawapongeza.
Karibu tena katika maonyesho ya Nane Nane Nzuguni jijini Dodoma ambayo yanaendelea, na tufahamu leo ndio kilele, na sasa nipo katika banda la shirika la mawasiliano Tanzania TTCL. Hawa ni kiungo muhimu sana wa kutuhakikishia tunapata mawasiliano yaliyokuwa bora ya kuweza kuwasiliana kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Shirika la Mawasiliano Tanzania tunashiriki maonyesho ya Nane Nane ya 2025. Lengo hasa ni kuwajulisha wakulima, wafugaji na wavuvi na kwamba shirika tunawezesha mawasiliano ndani ya nchi na nje ya nchi. Kama inavyoonekana kwenye ramani hapa, mkongo wa taifa umekwisha kava mikoa yote 26 ya Tanzania bara na pia tumekava wilaya 114 kati ya wilaya 139. Hivyo mtoa huduma wa mawasiliano ndani ya nchi anaweza kwenda popote nchini kuweza kutoa huduma za mawasiliano kupitia mkongo wa taifa. Pia nchi za ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, mfano tukianza na Kenya kupitia mpaka wa Sirari na Manga na Horohoro tunamwezesha kuunga kwenye mikonga ya kimataifa iliyopo Dar es Salaam na Horohoro, na kupitia Horohoro mpaka Mombasa Kenya kuunga na mikonga ya baharini ya kimataifa. Hivyo tunawezesha kuunganisha na nchi nyingine duniani. Uganda kupitia mpaka wa Mtukula tunamwezesha kuunganisha na mikonga ya kimataifa iliyopo Dar es Salaam pamoja na Mombasa Kenya. Anaunganisha mikonga ya baharini kwa ajili ya kufanya mawasiliano na nchi nyingine. Nchi ya Rwanda kupitia mpaka wa Rusumo pia tunamwezesha kuunganisha na mkongo wa kimataifa ya baharini. Burundi kupitia mpaka wa Kabanga pamoja na Manyovu tunawezesha kuunganisha kwenye mikongo ya kimataifa iliyopo Dar es Salaam pamoja na Mombasa Kenya. Mradi wa kimkakati wa kuiunganisha nchi ya DRC kwa sasa unaendelea. Tunatarajia ifikapo mwakani mwezi wa 6 atakuwa umekamilika, na yeye pia tuweza kumpa access ya kuunganisha na mkongo moja kwa moja mpaka Dar es Salaam au Mombasa Kenya kwa ajili ya kuwasiliana na dunia. Nchi ya Zambia tunaiunganisha kwenye mkongo wa taifa kupitia mpaka wa Tunduma. Nchi ya Malawi tunaunganisha kwenye mkongo wa taifa kupitia mpaka wa Kasumulu. Nchi ya Mozambiki tunaunganisha kwenye mkongo wa taifa kupitia mpaka wa Mtambaswala.
Tumekuja kuonyesha namna gani teknolojia inaweza ikaleta mapinduzi katika swala zima la ufugaji, uvuvi na kilimo. Lakini kwa wale tunasema wakulima au wafanyabiashara wanafanya wanaotarget soko la kimataifa, kwamba kituo kiko tayari kuwahudumia kwa kutoa huduma mbalimbali ambazo wanaweza wakazitumia kuhifadhi taarifa zao kwa ajili ya maendeleo ya biashara zao hapo baadaye. Mathalan, kituo kina huduma kama za co-location. Hii tunasema huduma ya kupangisha pango, ambapo mkulima au mfanyabiashara anaweza akaja akaleta kifaa chake chenye taarifa zake, tukampa nafasi ya kuhifadhi, tukamuondolea ile gharama yeye kuwaza mtambo wake kuhudumia mwenyewe. Kwa ile gharama tunaibeba sisi, yeye atabaki kufanya mambo mengine ya kimaendeleo katika biashara. Lakini kwa yule ambaye hana physical server, tunasema tutampa virtual environment. Tuna mazingira ambayo yanawezesha kutoa hiyo huduma na inafanya kazi sawa sawa na yule ambaye tayari ana ile physical server.
Nawakaribisha wananchi wote katika banda letu la Nane Nane, na lengo kubwa la kuwa mahali hapa ni kuweza kuwaelimisha wananchi wote popote walipo kwamba TTCL inatoa huduma ya intaneti yenye kasi kubwa ambayo tunaita fiber mlangoni kwako. Aidha inaweza ikawa ofisini kama mnavyoona hapa, au inaweza ikawa nyumbani. Na tunapenda kuwafahamisha wale wote wananchi popote pale, mkoa wote ule ambao wameomba internet na bado hawajapata internet, wajiandae. Sasa hivi tumeboresha miundombinu yetu na tunakwenda kuwahudumia kwa haraka zaidi. Wawe tayari kwa wakati wowote tutakapowafikia tuweze kuwahudumia kwa ajili ya internet yenye kasi nzuri.
Mtazamaji, hayo ndiyo mambo ya TTCL. Ukiwafikia TTCL mambo yao yanakuwa ni rahisi sana katika mawasiliano, hasa katika fibers ambayo wameizungumzia. Unaambiwa ni nyumbani hadi ofisini kwako, wala usitetereke katika mawasiliano unapotaka kutumia internet. Mimi ni Khalfan Binde, mpiga picha ni Humphrey.
Tunawapongeza wakulima wetu leo, kazi yao kubwa wanayofanya mashambani, tangu asubuhi jembe liko mkononi.